Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Fikra ya kuenea kwa virusi vya korona katika maeneo ya vijijini ni jambo lililokuwa likitabiriwa na baadhi ya watu kuwa huko hali ingekuwa mbaya kutokana na baadhi yao kuwa na maisha duni, lakini hali imekwenda tofauti kabisa, kwani elimu ya namna ya kukabiliana na virusi vya COVID-19 inatajwa kama ukombozi wa kubadili fikra hizo za awali, kwa kuwa wakazi hawa wa vijijini wanadaiwa kuwa makini juu ya virusi vya korona.
Lakini pia kama hawako wengi sana, hawana mkusanyiko mkubwa, ndio maana wavai. Kwenye mikusanyiko mikubwa kama misiba na nini, watu wengi tukienda kule tunaona wamevaa barakoa. Nadhani wanajali kabisa kama hii corona ni janga.
Kuhusiana na swala la korona, wananchi elimu wameipokea na bado inaendelea kutolewa kwa mtu mmoja mmoja, makundi, lakini hasa makanisani na misikitini, na watu wamelipokea na wanazingatia.
Hatua ya kufikisha vijijini vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona ni vita nyingine inayotajwa kupiganwa vyema ili kuushinda ugonjwa huo, ambapo Mheshimiwa VenanceMwamoto, mbunge wa jimbo la Kilolo, kama mdau wa sekta ya afya, anaona ni vyema vita hii kuishinda kwa nguvu ya pamoja.
Na moja ya njia ya kuepukana na ugonjwa ni kuhakikisha kwamba wanapata maji safi, wananawisha mikono yao, nimeleta ndoo, lakini wanaziba midomo yao na pua kwa kutumia barakoa. Wengi hawana uwezo. Kwa hiyo nimeona angalau hata kama ni kidogo nilete waanze kujikinga. Itakuwa mfano kwa wale wengine ambao pia wanaweza wakanunua kwa uwezo wao.
Mheshimiwa Mwamoto ametoa msaada huu wa vifaa vya kujikinga na virusi vya korona zikiwemo ndoo 60, sabuni za maji na sabuni za miche au sabuni za kipande, msaada uliokwenda sambamba na utoaji wa kompyuta, printer pamoja na photocopy mashine, vifaa kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa kazi katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Kilolo.
Kwa hiyo ameleta hii na printer yake, lakini naamini kabla hujamaliza muda wako utakuwa umetuletea na photocopy machine, maana ndio wilaya pekee ipo hapo eh.
Ndio hii.
Basi kila kitu kimekamilika, maana ilikuwa ndio wilaya pekee haina photocopy machine.
Na bado kuna mambo mengi makubwa anaendelea kuyafanya katika kukarabati jengo letu hili. Tunataka tufanye nini kwa huyu mbunge Venance jamani? Mnyonge mnyongeni, Mwenyezi Mungu amsaidie. Mimi natamani hata kulia. Mbunge, Mungu akubariki sana mbunge wangu.
Nimefanya hivyo ili zisambazwe, zipelekwe kwenye ofisi zote za chama, za kata na baadhi zipelekwe kwenye ofisi za jumuiya. Na si hizi tu, na bado ndoo zingine 40 ambazo kwa maelekezo ambayo nitapata na uongozi wangu wa chama tutazipeleka kwingineko. Kwa mfano kwenye mikusanyiko, vilabu vya pombe, hospitali au zahanati.
Oliver Moto, Star TV Kilolo, Iringa.